Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel ametangaza miezi 6 ya mapinduzi makubwa ambayo yataleta matunda katika maboresho ya wafanyabiashara.
Nawahakikishia miezi 6 ijayo kuelekea mwaka mmoja itakuwa ni miezi ya mapinduzi. Mtaona matunda makubwa ya serikali kwenye maboresho ya masoko na kuongeza pia kasi ya ujenzi wa masoko mapya, lakini yale ambayo yanakamilika yanaendelea, nimetoa wito wafanye kazi usiku na mchana wale wahandisi.
Mhandisi Gabriel ametoa kauli hiyo baada ya kuzindua rasmi kampeni ya usafi mkoa wa Mwanza kwa kushiriki zoezi la upandaji miti na kufanya usafi katika eneo maarufu jijini Mwanza lijulikanalo kama Makoroboi ambalo lilikuwa na wamachinga wasiopungua 2500. Aidha, ametoa wito kuanzia sasa kwamba masoko haya yafanye kazi usiku na mchana kwa sababu hiyo ndiyo sifa ya kuwa jiji.
Toa wito pia kwa TANESCO mkoa wa Mwanza, masoko yote tuliyoyaainisha ya machinga yapelekewe umeme, yafanye kazi usiku pia. Ulinzi utawekwa ili isiwe giza, kwa sababu wengi wanafanya biashara hapa, wanatoka wanafunga maduka saa 12, wanahitaji kwenda kununua bidhaa, wasiende wakakuta eneo ni giza na wafanyabiashara wameondoka. Hapana, hapa ni jiji. Sifa ya majiji ni kukesha kwenye mambo mbalimbali ikiwemo biashara.
Akitoa risala mbele ya mkuu wa mkoa, Kaimu Mkurugenzi wa Jiji la Mwanza Julius Mulongo ameelezea ugumu waliokuwa wakiupata wakati wa kufanya usafi katika maeneo yaliyokuwa na wamachinga.
Pamoja na utekelezaji wa kampeni hiyo, halmashauri ilikuwa ikikutana na changamoto ya kutotekeleza vyema zoezi la usafi wa mji kutokana na wimbi kubwa la wafanyabiashara ndogondogo kuzagaa katika maeneo yasiyo rasmi. Hata hivyo, tunashukuru maelekezo ya kuwapanga wafanyabiashara ndogondogo kwenye maeneo rasmi yaliyotolewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2021. Maelezo hayo yameisaidia Halmashauri ya Jiji la Mwanza kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, ikiwemo utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo tarehe 23 Oktoba mwaka 2021 unazindua rasmi kampeni kabambe ya usafi na uhifadhi wa mazingira kwa ngazi ya mkoa.
Nao viongozi wa wamachinga wameelezea furaha yao katika zoezi hilo la kuwaondoa na kuwapeleka katika maeneo rasmi.
Tumeshiriki zoezi la usafi kwa siku ya leo, tunashukuru sana. Kiujumla hali ya mazingira ilikuwa sio nzuri, mazingira yalikuwa ni machafu sana. Kwa kweli ni jambo ambalo kwa afya yetu sisi inakuwa sio salama. Naomba mpango huu uendelee, ingawaje zamani tulikuwa tunafanya mazoezi kama haya, isiishie leo. Lakini pia niwaombe wananchi kwa ujumla na wafanyabiashara tuzingatie usafi katika maeneo yetu, kwa sababu usafi ni afya. Tunaishukuru serikali ya mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya kwa kutusikiliza sisi viongozi wa wajasiriamali wadogo wa machinga. Baada ya vikao mbalimbali vya kujadiliana kuhusu maeneo ya kufanyia biashara, hatimaye wameweza kutugaia baadhi ya maeneo, yapo ambayo yapo karibu na kuna ingine yako nje ya mji ambapo yanahusu wafanyabiashara waliopo kule. Niwaombe sana wajasiriamali, jua mwanzo ni mgumu, mabadiliko yoyote huwa yana maumivu. Tunaishukuru serikali hii kwa kutupa maeneo rasmi ya kufanyia biashara. Ninawaombeni sana tuyapokea hayo maeneo.
Jambo la kwanza, nimependezwa siku ya leo kwa sababu ya kwanza, kitendo cha kupanda miti maeneo ya makaburi yale ina heshima kwa watu waliotangulia mbele za haki. Jambo la pili ambalo limekuwa kidogo watu mnaliona ligeni sana, lakini naomba tulizoee. Tunalizoea kwa taratibu gani? Leo kuhamishwa wa machinga, watu wengine wanakuja kupotosha wa machinga. Lakini tulipopata ajali ya MV Bukoba tulisikitika na baadaye tukazoea. Na sisi pia ni mojawapo ya kuzoea Tamko lililotolewa na Mheshimiwa Rais kwamba tutafutiwe maeneo rasmi ili kwa ajili ya kufanyia biashara. Lakini wamekuwa viongozi wapo ambao tulikuwa tukikaa nao kwenye vikao, wamekengeuka, wanakwenda kuwadanganya wamachinga. Ninaomba niwaondolee wasiwasi. Hakuna swala ambalo limekwenda taratibu bila kushirikishwa sisi. Tumeshirikishwa sote, tukapitia na maeneo na tukalizika. Na maana tusingewaita wote kwa pamoja kwenda kukaa halmashauri, tungetosha sehemu gani? Maana hata DC hana eneo la kutuweka tukatosha wananchi wote tulikuwa tukifanya biashara eneo hili. Niombe kabisa kwamba maeneo yapo, twendeni. Lakini wale mliosema mmeadvance, tunaomba kwenye maeneo yetu yale msifike, mchangie pato la taifa, maana tayari mlisema nyinyi mitaji yenu imekuwa, tunaomba waende wa machinga. Jambo la pili, tusitwishane mizigo kwa sababu kila tunavyozidi kuishi taratibu zinabadilika. Mmiliki wa ardhi ni serikali, imesema maeneo haya tuyaache, na kweli tutii, tusiendelee kuichokoza. Matokeo yake mwisho wa siku mnatupa wakati mgumu wa kuwa tunawafuata kuwatoa lock up. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Tubadilike.
Mkuu wa Wilaya ya Nyamagana Amina Makilagi, kabla ya kumkaribisha mkuu wa mkoa kuzungumza, ameelezea namna alivyoliendesha zoezi la kuondoa wamachinga katika maeneo ambayo sio rasmi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekusimama hapa kwa ajili ya kukukaribisha uweze kusalimia wananchi waliojumuika nasi asubuhi ya leo katika kazi kubwa ya uzinduzi wa kampeni kubwa ya usafi wa mazingira na utunzaji wa mazingira katika jiji letu la Mwanza. Nilipokuja hapa kwenye mkutano wa hadhara, niliwaambia sitatembea na polisi, sitatembea na mgambo, nitakuwa peke yangu. Ninachowaomba wananchi, nendeni mahala walipopangwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo umeshuhudia hata we mwenyewe jana, wafanyabiashara wameendelea kuondoa biashara yao katika maeneo hatarishi bila kubugudhiwa, na wameondoa wao wenyewe, kwamba watakwenda kutafuta maduka katika maeneo salama na watalipa kodi. Ninayo furaha kuwatangazia wafanyabiashara kwamba hiki ni kipindi cha mpito. Wafanyabiashara tunawahitaji kwa sababu mji wa Mwanza hatuna mashamba, sisi mapato yetu ni biashara.